Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa inikasu dhati, ambayo pengine kwa Kiswahili tungesema kujitafakari, au kama inavyosemwa katika lugha ya Kiingereza self reflection, ambayo inafasiriwa kuwa ni ile hali ya wewe kupata muda ukafikiri peke yako kuhusu hisia zako, matendo yako, mambo yako mbalimbali unayoyafanya, ukapata muda wa kufikiri na kutafakari kama vile unavyokwenda ndiyo sawasawa. Na ndani ya hii au mfano wa hiyo self reflection ni kile kinachoitwa journaling, utaratibu wa wewe ima kuandika mambo yako, matendo yako ya kila siku, ili baada ya muda fulani unaweza kupitia kwenye ile diary ukaangalia mambo uliyoyafanya. Kama ni kwenye kazi, itakusaidia kuboresha kazi yako, kwa sababu utajua wapi ulikosea, wapi ndio sawa sawa. Lakini kwenye mtazamo wa kidini, journaling itakusaidia kujua wapi ulikosea, kumkosea Mwenyezi Mungu, ima katika biashara au kwenye chochote unachofanya. Utaratibu wa kuandika mambo yako kila unayoyafanya itakusaidia kukuweka kwenye mstari wa sawasawa. Na hii ndiyo jambo au ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tuyazingatie na tuyafanye, alipotuambia katika Suratul Hashri aya ya 18, baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi wale ambao mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Yani tunapoishi hapa ulimwenguni, kila tunachokisema, tunachokifanya ni kitu ambacho tunakitanguliza katika maisha yetu baada ya kufa. Hivyo Mwenyezi Mungu anatusisitiza tumche yeye, lakini kila mara tuweke utaratibu huu. Lugha nyingine wanasema retrospect, an-nadharu ila al-ahdath al-madhiya, kuangalia, kujikagua kwenye mambo yaliyopita. Mwenyezi Mungu anataka tujikague, tujiangalie. Hiyo inatupa nafasi pale tulipokosea tutawahi kurekebisha. Katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa watu wawili, aya ya 11, aya ya 22, anatuambia afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Anasema katika hawa watu wawili, mmoja anatembea ilhali ameinama mbele, mgongo wake umepinda, lakini pia hajui anakwenda wapi wala njia haijui. Huyu atakuwa ndio yuko sawasawa, ameongoka, au yule anayetembea akiwa amenyooka na anajua anakwenda wapi na njia yake iko wazi kabisa. Tutajuaje kama tunatembea tukiwa tumepinda au tumenyooka? Njia pekee ya kutufanya tujue ni self reflection, kujitafakari, kujiangalia. Tumemaliza Ramadhani juzi hapa tulipo, tukijitafakari itatusaidia kujua kama tunatembea tukiwa tumenyooka au tumepinda. Self reflection itatusaidia kutupelekea kwenye jambo la kutambua makosa yetu, Linaloitwa al-i'tirafu bidhambi, kutambua mtu kosa lake kabla hajaondoka ulimwenguni. Wanazuoni wametuambia ni fadhila, ina manufaa kwa sababu utawahi kutubu, na Mwenyezi Mungu ametufundisha hilo katika Qur'ani, faida ya self reflection. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa walitambua kosa lao baada ya kujitafakari. Walipotambua walifanya nini? Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani. Upesi baada ya kutambua wakasema, Rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu, baada ya kujitafakari tumeona tumedhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hukutusamehe na kuturehemu sisi, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Al-i'tirafu bidhambi imekuja baada ya kufanya kile kinachoitwa self reflection. Nabii Yunus alipokosea akagundua kosa lake kwa sababu ya kujitafakari. Alipogundua alifanya nini? Mwenyezi Mungu anatuhadithia kwenye Qur'ani. Akasema, la ilaha illa anta subhanak, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, umetakasika Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, baada ya kujitafakari nimegundua mimi nilikuwa katika ambao wamekosea. Malkia wa Saba, kosa lake la kuabudia jua, alijitafakari akagundua kuwa amekosea. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani, Suratun Namli aya 44, alipogundua kosa lake baada ya kujitafakari akasema, qalat rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, lakini kwa sababu nimejitafakari sasa nikagundua nimekosea, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, nimesilim, nimenyenyekea pamoja na Suleiman kwa Bwana wa viumbe vyote Mwenyezi Mungu. Kujitafakari kunatusaidia kugundua tulipokosea. Usiendelee tu toka ulivyofanya biashara unaendelea mwaka wa 10, 20, 30. Jitafakari. Toka umeajiriwa kwenye kile unachofanya na namna unavyoshughulika na hao wanaokuja eneo lako, jitafakari. Kaa ujitafakari. Kama ni sawa sawa ongeza, kama sio sawa iga mfano huu. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa walijitafakari, wakaona hawakufanya sawa, upesi wakatambua kosa lao na wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo kujitafakari ni jambo kubwa, ni jambo muhimu. Mwenyezi Mungu anatufundisha tukamatane nalo na atujalie yeye tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaojitafakari. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameeleza kwamba siku ya Kiyama Watu watafufuliwa katika makundi matatu. Kundi moja litafufuliwa likiwa linatembea kwa miguu. Kundi jingine akasema wasinfun rukbanan, kuna kundi litafufuliwa likiwa juu ya vipando. Kisha akasema wasinfun ala wujuhihim, na kuna kundi litafufuliwa likitembea kwa nyuso zao. Mmoja katika masahaba akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatembeaje hawa kwa nyuso zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, yule aliyowawezesha kutembea kwa miguu yao duniani ndio atakaowawezesha kutembea kwa nyuso zao. Lakini hili ni kundi la watu waovu. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika kundi hilo. Lakini tuna wajibu wa kujichunguza, kujitafakari, ili matendo yetu yasipelekee tukawa hao watakaotembea kwa nyuso zao. Kujitafakari kuna faida kutokana na yale ambayo tumeelezwa yanayokuja mbele. Lazima tuchukue tahadhari. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man iktasaba malan min ma'thamin, yoyote atakayechuma mali kutoka kwenye madhambi, maana yake kwenye njia zisizo halali, njia za haramu, yeye akachuma mali hiyo. Kisha anasema fawasala bihi rahima, kupitia mali ile ndo akaunga udugu, kusaidia ndugu zake, jamaa zake na watu wengine. Au tasaddaqa bihi, au akatolea sadaka. Au anfaqahu fi sabilillah, au akatoa sasa katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini chumo ni la haramu. Jumia dhalika jam'an, anasema itakusanywa mali hiyo, faqudhifa bihi fi nari jahannam, kisha itupwe katika moto wa Jahannam, yani yeye atatupwa na mali yake kwenye moto wa Jahannam. Ili tujue hiki tunachokusanya, kazi tunayofanya haingii kwenye mlango huu. Njia pekee ni self reflection, kujitafakari, kujikagua. Hiyo inayoitwa daily journaling, kufanya utaratibu wa kila siku kuweka rekodi ya unayoyafanya ili baadaye upitie, kama sio sawa urekebishe, muda ni huu. Haifai tena kuja kutambua kosa wakati tayari hatupo hapa ulimwenguni. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawaeleza kwenye Qur'ani wametambua makosa yao, lakini tayari wako katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo haisaidii. Anasema fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir, kutambua makosa yao hakukuwasaidia tena baada ya kufa. Na ametupa mfano wa Firaun, hatta idha adrakahu algharaq, mpaka alipokuwa sasa anazama, anaadhibiwa, anaangamizwa, akasema sasa ndo nimeamini, yani ndo anatambua kosa lake. Majibu ni nini? Mungu anatuambia katika Qur'ani, alana waqad asaita qablu, sasa ndo unatambua na kutubu wakati uliasi kabla. Maana yake kutambua makosa hakusaidii baada ya kuondoka ulimwenguni. Muda ni huu Mwenyezi Mungu katupa, na mifano mbalimbali katuelezea. Tutambue makosa yetu, tufanye utaratibu wa kujitafakari ili tuwe miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, Amirul Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.